Utamaduni na michezo katika kongamano la uigizaji. Kwanza unaizungumziaje nafasi kama hii kwa waigizaji kuweza kupata nafasi ya kuweza kupata kongamano kama hili? Ni mara chache linatokea na tunaambiwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania.
Mimi ningetamani makongamano kama haya yafanyike mara kwa mara. Na ndio maana nimeiomba bodi ya filamu pengine kwa kiwango cha wale watoa mada, kiwango chao ni cha juu sana, pengine mwakani isiwe tu kongamano, iwe ni kozi maalum na watu wapewe vyeti kabisa, kwa sababu elimu walioitoa leo hapa ni elimu ambayo mimi nimeipata. Nilisoma chuo cha LO cha UN miezi 9 ndio nilipata elimu kama hii ya leo, lakini leo imetolewa kwa muda mfupi sana, na mimi na uhakika unge spread hata kwa muda wa siku 3 4 5, tulikuwa na kila sababu ya kuwapa watu vyeti, watoke na vyeti hapa. Lakini sio vyeti tu, lakini tuendelee kuwa na semina kama hizo mara kwa mara, itawasaidia sana kuwaimarisha wasanii wetu, na vile vile wasanii wetu kujenga utamaduni wa kusoma majarida, magazeti, vitabu wanaoviona pale, kwa sababu hii tasnia sio ya kukariri tu ulioambiwa useme kwenye script. Lazima wewe mwenyewe uwe na uwezo wako wa kuweza kuchanganua mambo, na ndio maana kuna tofauti kubwa sana ya mtu aliyekariri na mtu ambaye nitumie neno la kizungu, ame internalize, amekisoma kile kitu, amekiingiza kichwani, anakiongezea yeye mwenyewe katika hali halisia iliyopo. Huyo mwigizaji mzuri sana.
Sawa. Kuna lolote ambalo unaweza kuwaambia wasanii? Kuna wasanii, kumekuwa kuna matabaka yameonekana na kaka yetu Dude ameweza kuongea pale kwamba kuna wasanii wakubwa. Nafikiri pia umekuwa ni mtu ambao kwenye mitandao ya kijamii uko sana na umekuwa ukikosoa vitu vingi sana. Una ujumbe gani kwa wasanii ambao wanatajwa kuwa ni wakubwa na wamekuwa hawashirikiani na wenzao kwenye vitu kama hivi?
Mpaka sasa hivi sijamuona msanii mkubwa Tanzania. Hao wanajiona wakubwa wanajidanganya tu, bado kabisa hawajaanza hata hiyo safari. Huo ndio mwanzo sasa wa kwenda chini. Ni kipindi cha kujijenga, kipindi cha kushirikiana, kubadilishana mawazo na wenzao, na mimi ningewategemea kweli wawepo hapa kuweza kubadilishana uzoefu na wenzao hao wanaoitwa wakubwa. Sijui wakubwa mimi sijaona hiyo picha yoyote ambayo pengine imepata tuzo ya ni Grammy zile au ni Oscar. Oscars au matuzo mengine makubwa dunia sijaona.
Wito kama mlezi na kwa tasnia kwa ujumla, wito kama baba, kama mlezi pia kwa tasnia.
Tunafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania upande wa film industry. Sisi ndio tunategemewa kwa kweli na nchi nyingi sana kuwalisha na kazi za sanaa, lakini lazima na sisi tuendelee kupanuka kiweledi na vile vile kimaudhui,